Karibu katika episode ya tatu. Tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumekomea katika episode ya pili. E bwana we, mambo yalishaanza kuchangamka. Bidada Jion tayari ashapewa appointment ya kuweza kukutana na jamaa. Hasa licha ya kwamba hawa wawili waliweza kuachana na huyu jamaa amekubali kabisa kwamba yeye ni mwanaume, lakini jamaa bado akawa anaona wivu kwamba asiweze kukutana na huyu rafiki yake. Kifupi ni kwamba Hyunjae alimshirikisha huyu rafiki yake anayefahamika kama Minyang kwamba ameshaachana na yule bidada kwa sababu bidada amebadilika kuwa mwanaume. Kuanzia sasa hivi ni marafiki tu. Lakini huyu Minyang yeye anaamini kwamba bado huyu ni bidada vile vile, kwa hiyo akataka kudeti naye, kwa akampanga bidada kwamba atakwenda kukutana nyakati za usiku. Alafu mbaya zaidi ni kwamba bidada jioni akakubali mbele ya Mwamba. Mwamba alipoweza kurudi nyumbani anatetemeka tu, yani aamini kabisa kwamba mpenzi wake leo anaenda kukutana na mtu mwingine, tena ni mtoko wa deti huu. Mwamba akaanza kumpigia mwanadada jioni na kumwambia kwamba hivi ina maana kweli utakwenda mtoko na yule jamaa? Bidada anasema ndio, nitakwenda kutoka naye, wewe si ni rafiki yangu tu. Eh, ndio. Lakini jamaa akaanza kuwaza kwamba itakuwaje watakavyokuwa wanashikana shikana vile. Mwamba akawa ameingia katika dimbwi kubwa sana la mawazo kila akifikiria tukio hili. Kumbe bana, hawa wawili walikuwa wameelekea kupata tu msosi wa jioni na wakawa wanapiga stori mbili tatu. Sasa bidada jioni akawa amepata haja, sasa akawa anaelekea mitaa ya toilet. Sasa yeye akawa anaingia vyoo vya kike, lakini kumbe humo ndani kulikuwa kuna wakina dada wanajisaidia bana. Moja kwa moja walimtibua Mwamba tena kwa matusi kama yote. Baadaye ikabidi kulazimika kuingia katika vyoo vya kiume, lakini akawa anaona aibu, akashindwa kabisa kuingia katika vyoo vya kiume, akarudi tu pale kuendelea kunywa bia. Hasa Mwamba Yunjei nyakati za usiku sana akawa anampigia bidada jioni, anagundua kwamba bidada amepokea simu huku akiwa amelewa sana. Sasa Mwamba ana wasiwasi sana na huyu Minyang kwa sababu Minyang sio mtu wa kuaminika kabisa. Huyu anaweza akatembea na huyu mshikaji hivi hivi kimasiala. Haraka sana Yunjei akakimbia mpaka katika lile eneo la hoteli, gonga sana hodi pale mlangoni. Mwamba akawa anatoka yule Minyang akiwa yuko kifua wazi. What? Ina maana dakika hizi chache tu tayari watu mko vifua wazi? Akaanza kumwangalia bidada yuko wapi, akagundua kwamba bidada alikuwa amelala pembeni. Jamaa ndo kwanza alikuwa na saula kidogo tu alikuwa anaanza yani. Sasa alipogundua kwamba bidada alikuwa amelala, hakuwa na namna yote, Mwamba ikabidi naye alale hapo hapo hotelini. Subiri sana. Nyakati za usiku mshikaji anamtazama tu msichana wake ambaye ana sura ya kiume, yani anashindwa kabisa kuamini macho yake. Akawa anamgusa, anahakikisha hivi ni kweli huyu wa kiume, anagusa anagundua kwamba kweli huyu wa kiume kabisa huyu. Mpaka panakucha mapema na alfajiri, Mwamba Yunjei akawa wa kwanza kuweza kuamka, ila anageuka pembeni, alishangaa sana kuona kwamba Mwamba alikuwa amebadilika na sasa ni mtoto wa kike. Hasa hakutaka kabisa mshikaji wake huyu Minyang aweze kujua kwamba jamaa amebadilika kuwa bidada, akawa amemfunika funika na mablanketi hivi, akawa kama vile anamtoa nje. Sasa Mwamba Minyang akaanza kusema kwamba yaani umefika siku ya kwanza tu ugenini umeanza kubeba mablanketi, unapeleka wapi? Mwamba akasema ah, nataka nikapeleke kuyafua bana. Kumbe aligundua kwamba bidada alikuwa na homa, akamuisha hospitalini, bidada akawa yuko fresh. Eh bana we, siku hiyo bidada baada ya kurudi nyumbani walikuwa na chati muda wote video call. Angalia tena nimerudi na urembo wangu jamani, niko vile vile sasa hivi. Basi walichati sana usiku huo mpaka kesho yake mapema na alfajiri panakucha tena, bidada anaamka na gundua kwamba amebakia kuwa wa kike vile vile, akawa anafurahi sana kila wakati anampigia Mwamba video call. Sasa akawa anapiga video call mpaka akiwa bafuni, anamuonesha Mwamba kwamba bana, niko mimi wa kike, kwa sababu bidada jioni alikuwa na mashaka kwamba huyu Njei huenda akawa na wasiwasi kwamba hivi ni wa kike kweli huyu nini, akawa anamuonesha na mazingira fulani kwamba bana, mimi wa kike kweli bana, usio kawa na wasiwasi labda nimebadilika sura, lakini mazingira ya Mwamba Yunjei alipothibitisha kwamba kweli bidada amekuwa wa kike kweli kweli, basi alifurahi sana yani, bodaboda wanapita wanamwagia maji, Mwamba yuko fresh tu ndo anashangilia mwaga tena, gari linapita namwagia maji, Mwamba anashangilia sana. Sasa huku nyumbani kwa kina bidada jioni, mama yake mzazi alikuwa ameweza kuja. Sasa kitu cha kushangaza, wakati anakagua kagua mageto ya mtoto wake, akaja kugundua kwamba kuna boxer za kiume. Sasa akaanza kujiuliza kwa kusema kwamba ina maana nyinyi mnahitaji wanaume hapa nyumbani, si ndio? Amewakalisha kikao. Sasa bidada jioni akataka kukili ukweli wake wote kwamba alibadilika na kuwa mwanaume, lakini bidada Sia ambaye ni dada yake akamwambia mamake kwamba mimi nina boyfriend wangu nampenda sana na ndio anakuja kulala hapa, nitakuja kumtambulisha nyumbani. Basi mama mtu akasema namhitaji huyo boyfriend haraka sana kabla mambo hayajabadilika, wakawatia ujauzito. Bidada Jia hakutaka kabisa kumwambia mama yake kwa sababu anakumbuka kipindi fulani ambacho mama yake alibadilikaga kuwa mwanaume, ilimsumbua sana akili yake, wakati wote alikuwa analia tu. Kwa hakutamani kabisa mama yake aweze kupata machozi baada ya kusikia kwamba binti yake naye alibadilika kuwa wa kiume. Basi hiyo siku bana ikawa imeweza kupita. Sasa bidada jioni kesho yake ameamka akawa anaandaandaa misosi, basi akapiga picha na moja kwa moja akawa amemtumia jamaa akiwa yuko kupasua pasua kidogo mayai. Sasa Mwamba alipotazama hii picha ya mayai akawa anashtuka kwamba isije ikawa bidada labda alipokuwa amepasua mayai ndo akabadilika kuwa wa kiume. Akamwambia nakuomba sana usipasue yai hata moja, niko njiani nakuletea chakula ambacho unatakiwa kula nyakati hizi za asubuhi. Bidada akawa anashangaa tu, jamani, niambia nisipasue mayai kwa nini? Litoto la kibongo kitambo sana limepasua mayai na limekula, lakini watoto wa Kikorea ni watiifu sana. Moja kwa moja akamsubiria jamaa na kweli kabisa kupasua mayai. Jamaa akawa amefika na msosi na kusema kwamba nilikuwa na hofu pindi utakapopasua mayai unaweza ukawa wa kiume. Hasa Mwamba Yunjei, kumbuka kwamba kila wanapokutanaga walikuwa wanapenda sana kukisi. Siku ya leo wakati wanataka kukisi, Ghafla tu mwamba akawa amekumbuka siku ile ambapo jamaa limegeuka kuwa la kiume linataka kukisi. Da, jamaa akawa na sita, bidada akawa anacheka. Mwisho wa siku mwamba akaamua kumkisi bidada. Na hata walipoweza kurudi nyumbani, basi wakawa wanasalimiana tu katika mfumo wa video call. Bidada akawa anakusanya vifaa vyote alivyokuwa anavitumia kunyolea ndevu, akawa na vifaa kwenye box na kwenda kuvitupa. Lakini pia naye mwamba akawa anachukua yale maswali 100 aliyokuwa ameandika kuhusiana na wanaume, anaenda kuyatupa pia. Mapema kesho yake na alfajiri, wakiwa wanaelekea mitaa ya chuo, kwa bahati mbaya sana bidada aliweza kumshuhudia mwamba akiwa ameambatana na kabidada fulani hivi kanaitwa Kamyunjei, na namna kanavyoongea naye kanamshikashika hivi, bidada anaga kabisa kulemba, akamfuata mwamba na kusema kwamba huyu ni boyfriend wangu, wewe na mipaka we binti. Lakini kadri bidada anavyozidi kuambia kaka bidada akaweke mipaka kati yake na boyfriend, kakazidi kumnongoneza jamaa, lakini kakazidi kuongeza ujirani zaidi na kuzidi kuongea ongea tu maneno mengi sana. Kaka bidada bana kanaitwa Minju. Sasa mwisho wa siku bana bidada akajikuta kwamba yeye ndo anapambania zaidi ili penzi kuliko jamaa mwenyewe, kwa sababu jamaa amerelax tu. Bidada baada ya kuona kwamba mwamba ni kama vile hajali, basi akawa anaondoka zake bidada Jion. Na tena bidada Jion alipokuwa ameondoka, moja kwa moja akawa ameelekea katika mitaa ya baa, akawa anakunywa sana siku hiyo. Mwamba akawa anamuuliza, hivi kwa nini unakunywa hivyo? Yule mtu sio kwamba vile unavyoweza kudhania, mimi sina mahusiano naye hata kidogo. Lakini bidada Jion akawa anauliza, ina maana anakuvutia sana namna anavyovaa kisasa, nguo zake za kifashion zaidi, si ndio eh? Basi bidada alipoweza kurudi nyumbani akaanza kuchagua vinguo fulani vya kijanja janja sana, yani vinguo ambavyo mara vina vi crop top sijui wanaita sijui nini yani. Hasa mishale ya usiku kulikuwa kuna party ambayo itakwenda kufanyika, na bidada alikuwa amejipanga kwa lengo la kuvaa nguo nzuri ambayo itakwenda kumvutia huyu boyfriend wake. Kwa bahati mbaya sana bidada Minju akawa anamlazimisha jamaa na kumwambia kwamba naomba tuingie wote baa pamoja. Akasema hapana, mimi namsubiria mpenzi wangu. Hapana, naomba tuingie wote. Akamvuta wakaingia ndani. Hasa wakiwa hapa ndani ya baa wanaendelea tu na stori zao. Mwamba amelazimishwa mpaka kuingia ndani, haelewi mambo yanaendaje. Ghafla tu jamaa akawa ameelekea toilet. Sasa bahati mbaya alikuwa ameacha simu yake, naye bidada Jioni akawa anapiga. Basi bidada Minju akawa ameipokea ile simu, afu akajifanya kana kwamba hataki kuongea na huyo mtu, ila akawa anaongea ongea na rafiki zake, anasema simu namwona boyfriend wangu jamani, nampenda huyu, yani nampenda kuliko mnavyodhania, kama vile anaongea na marafiki zake. Bidada Jion alikasirika sana, akalalamika mno, akiwa haamini kabisa yale anayoyasikia. Sasa wakati analalamika, hajui kwamba amebadilika tayari, ameshakuwa mwanaume. Hasa mwamba Hyunjae akiwa ametokea pale, moja kwa moja akajikuta yani amelewa sana. Kumbe alikuwa amechanganyiwa kilevi fulani hivi kama madawa ya kulevya. Lakini huku nyumbani bidada Jion alikuwa haamini kabisa kwamba bwana yake anaweza kabadilika kiasi kile, akaamini kwamba lazima kuna mchezo utakuwa umefanyika. Ikabidi kumshtua yule rafiki yake bwana yake ambaye anafahamika kama Miang, akamwambia kwamba naomba uendelee katika baa fulani tuipanga nikutane na mpenzi wangu, kamkague, kama atakupa amefanywa chochote kile naomba umbadilishe au umchukue. Lakini bidada Jian alipoona Miang ni kama vile anazingua zingua kufika kwa wakati, naye akaamua kutimba katika ile eneo la baa moja kwa moja, kakakunja kale kabidada na akasema kwamba usimzoee mtu wangu hata kidogo, sawa eh? Hasa mwamba Yunjei ameelewa sana, akashangaa kuona bidada amebadilika kuwa mwanaume tena, eti umebadilika tena. Sasa watu waelewi ni kwa nini anasema umebadilika. Mwamba akawa amemchukua akamrudisha mpaka nyumbani, amelewa sana. Familia yake haiamini kabisa kwamba mtoto wao ameanza lini hii tabia ya kuanza kulewa tena. Jamaa akawa anasema nashangaa usiku mmoja tu mtu unabadilika, leo ulikopo hivi, kesho unabadilika tena. Sasa dogo akawa amelala bana. Asubuhi na mapema mzee wake ndio wa kwanza kwenda kumwamsha, akamleta hapa, akamwambia kwamba wewe umeanza ulevi, inaonekana wewe uko katika stress za mapenzi, ndio maana umeanza ulevi. Mzee akasema sasa acha nikufunde mapenzi bana, yape nafasi, lakini usiyape nafasi kubwa kiasi hicho. Yakichukua nafasi kubwa na mtu akajua udhaifu wako, kama hana akili timamu, basi ataubagaza na kubananga moyo wako sana tu. Lakini pia usisahau kuwashukuru marafiki zako. Kuna rafiki yako mmoja mgeni hivi, simjui vizuri, amekubadilisha nguo, amekulaza kitandani, ndio amekuogesha. Kwa mimi nakwambia kwamba umshukuru sana kwa siku ya jana. Mwamba kusikia amebadilishwa nguo akagundua kwamba huyo ni bidada alikuwa anambadilisha nguo. Da, afu tena yuko katika muonekano wa kiume afu amembadilisha nguo. Tayari kwenye mitandao ya kijamii mambo yameshaanza kuchangamka bwana we. Bidada akamletea kaka yake video akamwambia, kaka ushaanza kutrendi, naona jana umekunywa, umelewa, umeimba sana jana. Hapo ndo jamaa akaanza kukumbuka kumbukumbu za matukio yote aliyokuwa ameyafanya siku ya jana. Bwana we, kumbukumbu ambayo inamrudia zaidi ni pale ambapo alipokuwa amelewa akaanza kumwambia bidada kwamba mimi nashangaa na date na mtu ambaye anabadilika mara wa kiume mara wa kike. Sasa mimi najiuliza itakuwaje siku moja wakati wa tendo akabadilika akawa wa kiume, mimi nitafanyaje? Nitakimbilia wapi? Na siku zote kumbuka kwamba mlevi akilewa huwa anaongea ukweli, kasoro Gigimane peke yake. Hata akilewa anaweza akaongea uongo. Okay bana. Hasa bidada jioni ndo akagundua hofu ya huyu mshikaji kwamba hii tabia yeye kubadilika kwa wa kiume na wa kike huwa inamtiaga hofu huyu jamaa kwamba iko siku ambapo atakuja Katika mazingira ambayo sio mazuri. Mwamba akafikiria da, haya yote alikuwa anaongea mbele ya bidada sio vizuri kabisa. Jamaa akawa anajisikia vibaya, lakini nyakati hizo hizo za usiku akanyosha moja kwa moja mpaka katika familia ya bidada. Alipofika hapa, bidada Jia akampokea na kusema kwamba bidada Jioni anaomba kwa wakati huu atulie ndani peke yake. Kiufupi ni kwamba bidada Jioni anahitaji kuitafakari hali yake ya kubadilika kuwa mwanaume mara kwa mara kiundani zaidi. Anataka kujua mustakabali wa hii hali utakopo mpaka lini. Lakini pia Mwamba naye alikuwa depressed sana siku hiyo, yani ana mawazo, anashindwa hata kufanya kazi zake kwa amani. Akiwa huku chuo bana, bidada Minju kama kawaida anaendelea kumsumbua sumbua jamaa, anasema bana, usinisumbue bana, mimi sitaji sasa usumbufu wako sasa hivi. Mwamba masomo ya pandi, akaelekea katika maeneo anayocheza game, akakumbuka kwamba kuna siku alikuwa anacheza game na bidada hapa, lakini leo anacheza yuko peke yake tu. Lakini nyakati za jioni, bidada Jioni akawa amemfuata Mwamba na akaenda kukutana katika eneo ambalo walikutaniaga mwanzoni kabisa kipindi hicho wanaanzisha mahusiano yao, wakawa wamekutanikia hapo. Lakini bidada Jioni akiwa na tabasamu kabisa akamwambia Mwamba, nahitaji tuachane na sihitaji kudeti na wewe kuanzia leo mpaka maisha yangu yote kabisa. Ehe, kivumbi leo mambo yashaanza kuchangamka. Bidada leo ndo amefunguka yeye mwenyewe, tena yuko confident kabisa na anajiamini na anamwambia Mwamba akiwa na tabasamu, hayo maamuzi ni magumu sana. Nadhani nini ambacho kitakwenda kujili? Bila shaka yote utakuwa umegusa alama ya kusubscribe katika channel ya mdhamini wetu anayesababisha tamthilia hii iweze kusonga mbele, lakini pia bila shaka utakuwa umegusa alama ya kusubscribe pia katika channel yetu, naamini kabisa utakuwa umefanya hivyo. Tunasonga mbele katika episode inayofuatia hii hapa.